Habari, karibu tena katika YouTube channel yetu. Kama ndo mara ya kwanza unajiunga nasi, hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu, gusa button nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe. Baada ya tena subscribe, utagusa alama ya kengele, itakufanya utakuwa wa kwanza kuendelea kuyafurahia mafundisho yetu. Leo tutakwenda kujifunza ni jinsi gani ya kuweka dawa ya kopo. Kama unavyoona nachana nywele zangu kisha nazigawa katika sehemu tatu, sehemu ya nyuma na mbele nitagawa mafungu mawili. Baada hapo nitaanza kupaka dawa yangu, nitatumia Movit kwa siku ya leo. Upakaji huu ndio ambao utatumia kwa dawa zote za kopo. Kwa hiyo nitapaka upande wa nyuma na upande wa pembeni, kisha nitakuonyesha ni jinsi gani ya kupaka dawa. In case kama huwa unaungua sana na dawa, kama nywele zako ni safi, basi unaweza ukaanza kwa kuweka poda, kisha utakata nywele na utaanza kupaka dawa yako. Usianzie upande wa chini. Kama ukiangalia nywele zangu kwa upande wa chini hapo dawa haijafika. Na anayeniweka dawa ni mwanafunzi kutoka katika beauty salon yetu, amejifunza na hatimaye ameweza. Ndo kama hivi unavyoona ananiweka dawa kwa siku hii ya leo. Zingatia sana usalama wa mikono yako, hakikisha unavaa gloves kama hizi ambazo unaziona, itakufanya usiungue na dawa. Lakini kwa wale ambao wanaungua na dawa, make sure unaweka poda yako katika dawa. Unaweka poda yako katika nywele zako, then unapaka dawa kama ambavyo unaona. Baada ya kupaka dawa kichwa kizima, sasa utaanza kwa kuchanganya. Utachanganya changanya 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 mabutu yote matatu. Baada ya kuchanganya kwa hiyo baada ya kuchanganya kichwa kizima, utasubiria kama baada ya dakika 10 au 15, inategemea na uwekaji wako au nywele yako jinsi inawahi kushika. Kama hapa nitasubiri baada ya 15 dakika, then nitakwenda kuosha nywele zangu. Wakati tunaendelea kusubiri nywele yetu ishike dawa, nikwambie kwamba kwa wale ambao wanahitaji kujifunza full course, nikiwa makeup, malemba, kusuka, kupamba maharusi, lakini pia kubana maharusi. Kozi yetu ni ya muda mrefu, ni kwa miezi 3 ambao utajifunza kwa shilingi 300,000 tu. Lakini pia tuna kozi ya muda mfupi ambao ni kwa muda wa wiki 3, utajifunza kupamba maharusi, utajifunza kufunga malemba ambao ada yake ni shilingi 50,000 tu. Tunawakaribisha sana. Kwa sasa tupo jijini Dar es Salaam, tupo Tegeta Tanzania. Lakini pia unaweza ukanifollow Instagram ni Farida Makeup Artist. Kwa baada ya kusubiri hapa, kitakachofuata tutakwenda kuosha nywele zangu. Kwa baada ya kuosha, huu ndo utakuwa muonekano wangu wa mwisho kwa siku hii ya leo. I hope umeenjoy the video na umejifunza jinsi gani ya kuweka dawa bila kuungua. Hakikisha unatumia poda kwenye nywele zako kabla hujaanza kuweka dawa yako. Mimi niseme asante na kwaherini.